Leo natamani tujifunze kitu kinachohusu uongozi kwa sehemu, ili tuone fursa ambazo mara nyingi sana kanisa limesahau na halina muda kwa habari ya uongozi wala kuandaa viongozi kwa wanawake. Tena ukifika kwenye eneo la mwanamke ndio uongozi huwa unafichwa kabisa kwenye wallet ambayo haijulikani nani muhusika. Kwa hiyo natamani leo Mungu aseme na sisi kwa habari ya uongozi na tuondoke tukiwa tuko tofauti. Huko hivyo jinsi ulivyo leo, kila mmoja anaweza kujitazama kwa dakika mbili. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya kiongozi wako. Najua wengine hamwajui nani kiongozi wako, nani role model wako, lakini uko hivyo kwa sababu ya kiongozi. Inawezekana unamjua au haumjui. Mtu mmoja atufungulie Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Tunaona kabisa mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alikuwa ana wazo la kiongozi, lakini alitaka kwanza kuviandaa vitu vyote kisha amlete kiongozi aone vitu ambavyo anatakiwa kuviongoza. Sasa kuna zamani kuna mdahalo fulani unaitwa kiongozi anazaliwa au kiongozi anatengenezwa. Lakini ukifuatilia hii mitazamo yote miwili Mungu aliandaa. Hakuna cha mtazamo ambao utakuwa zaidi ya mwingine au mwingine utakuwa zaidi ya mwingine. Kila mtu anayezaliwa anazaliwa na uongozi ndani yake. Awe ni mwanamke awe ni wa kiume, anazaliwa na uongozi ndani yake. Na ukisoma vizuri utagundua ya kwamba kila mtu anapokuwa katika udogo wake kuna vitu huwa anavisimamia na anatamani sana kuviongoza, ila huwa hapati nafasi ya kukuza kile kipawa chake katika jamii zetu za Afrika. Ndio maana leo tulifikia hatua dunia inapambana kutafuta usawa wa kijinsia. Kwa nini? Kuna kundi fulani lilibezwa au lilipuuza wao wenyewe kutafuta fursa za uongozi na kusimamia rasilimali za jamii yao. Ndio maana leo mnasikia sera mbalimbali za kupambana kuweka usawa wa kijinsia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kundi fulani la jinsia aidha lilijisahau lenyewe au lilitupilia mbali au lilipuuza thamani ya kipawa cha uongozi katika kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Watu wengi huwa wanasema tumepewa kutawala vitu vyote duniani, lakini sio kweli. Biblia inavyosema tumeumbwa kutawala dunia yote, maana yake kila mtu ana namna yake ya uongozi ya kutawala sehemu fulani ambayo amekusudiwa na Mungu kuifanya vizuri zaidi ya mtu mwingine yeyote. Mungu alisema ili agizo kwa wanadamu wote kwamba nendeni mkatawale dunia. Hakuwa na maana wewe utatawala dunia yote. Kuna eneo maalum Mungu amekupangia, lakini kwa sababu hatuna muda wa kujishughulisha kulitambua, ndio maana wengi wetu tunaona uongozi ni mgumu, uongozi hauna thamani kwenye maisha yetu na hauna tija yoyote ya kuweza kutufanya tutumie kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna wanawake wengine wana uwezo mkubwa sana wa kuendesha biashara. Kuna wengine wana uwezo mkubwa wa kushawishi jamii kuweza kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, lakini hawafanyi hivyo na huo uwezo umepotea kabisa kwa sababu aidha ya mazingira au uwezo wao wenyewe kwa utashi wao kutafuta kile ambacho Mungu amewapa, wanapuuza. Jamii inatumia muda mrefu sana kufikia maendeleo. Kwa wale wanaofuatilia vizuri historia wataelewa leo tuna miaka 60 katika nchi, lakini bado kuna vitu ambavyo tunapambana kuvitafuta. Watu wote milioni zaidi ya 60, unakuta kadude fulani tunapambana kukatafuta. Unakuta kijiji fulani hakina hata dispensary. Ukiangalia idadi yao wale watu pale kijijini, unakuta ni watu 100. Watu 100 wameshindwa kujenga dispensary. That's the sense. Watu 100 wameshindwa kujenga dispensary. Mpaka nchi nzima ilipe kodi ndio wakajengewa dispensary. Leadership. Kwa hiyo kila mmoja wetu kuna eneo maalum ambalo Mungu amempa. Ana uwezo wa kulifanya vizuri sana. Ukisoma Biblia katika sura hii ya Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa 28, utagundua Mungu alisema wakatawale na akataja maeneo. Alisema wakatawale samaki baharini, wakatawale angani, ndege wa angani, wakatawale mifugo ya kufugwa. Kwa mimi niliyagawanya maeneo haya matatu kwamba kuna nchi kavu katika uongozi ambayo ina wanyama wa kufugwa, rasilimali za wanadamu na vitu vyao wanavyohusiana navyo kwa karibu sana nchi. Lakini pia kuna eneo la uongozi linalohusu watu angani. Lakini pia kuna eneo la baharini. Maana yake ni nini?
Kila mtu ana namna yake ambayo Mungu amempa kuongoza vizuri. Kwa hiyo shida inayokuja duniani, kila mtu anatamani atawale vyote, kwa sababu Mungu alisema atawale vitu vyote, lakini sio kweli. Kwa hiyo uongozi una sehemu ya nchi kavu, una baharini, una angani, ambapo nchi kavu tunaona uongozi wa watu. Sasa haya makundi matatu naomba tuyaeleze kwa namna hii. Nchi kavu, hawa ni aina ya viongozi ambao wao wana uwezo mkubwa wa kudeal na watu. Yaani katikati yetu hapa kuna hili kundi la watu ambao wana uwezo mkubwa wa kudeal na watu na vitu vyao vinavyowazunguka. Huo uwezo ukifuatilia utaugundua either unao au hauna. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kutatua migogoro ya watu. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kuunganisha watu. Kuna mtu ukimleta hapa, hata kama mlikuwa mnacheka, ndani ya dakika 2 wote mmekasirika, mmefarakana. Lakini aina nyingine ya uongozi tumeona kuna aina ya angani. Mwanadamu yeye mwenyewe sio kudili na watu. Mwanadamu huyu anakuwa na uwezo wa kutoa vision. Kuna watu wana uwezo wa kudili na watu, lakini uwezo wa kuona nini kitatokea kesho ni mdogo. Mara nyingi wanawake wengi huwa wana aina hii ya uongozi. Anaweza akakaa hapa hajafika kwenye safari yako, wala safari unayoianza haijakamilika, ila akawa anakuwa na shaka kwamba hii safari kweli mtu anasafiri atafika. Anakuwa na mashaka. Na wakati mwingine anaweza akahisi kwamba unamchiti. Hatuna uhakika, lakini mara nyingi sana ile hisia tu ukifuatilia unagundua ni ukweli. Aliona mbali, lakini sema alipuuza tu. Kwa hiyo huwa wana uwezo wa kuona mbali. Hii ni aina ya viongozi ambao wanahitajika kwenye jamii. Na wao kazi yao kubwa ni kutoa dira ya nini kitatokea kesho ili watu wajiandae. Lakini kuna aina ya tatu ambayo tumeiona kwamba ni baharini. Hizi ni rasilimali baki ambazo hawaishi na wanadamu kwa karibu, lakini mwanadamu anazitegemea.